Dadangu, mimi sikufikishi mbali na wewe, si unajua tena mazingira nyumbani nilivyoyaacha.
Jamani, ndio niishie hapa. Sio sogeza sogeza mpaka pale mbele kabisa.
Hamna bwana.
Haya basi sawa. Hamna shida, msalimie Chris.
Haya poa, tamsalimia.
Lakini unajua Chris mimi ananiuma sana kuhusu masuala ya shule.
Ndio hivyo kama unavyoona analima mboga mboga, anafanyeje, lakini bado hiyo hela yake bado haitoshi.
Kweli.
Majukumu bado aliyobeba ni makubwa, tena ni mengi kuzidi hata umri wake. Unaona, yani kama hapa unapomwona mtoto bado mimi bado yeye atoe hela ya chakula ya nini, yani ni hapo hapo. Yani mdogo wangu kwa kweli hata sielewi, sijui hata namsaidiaje, na dadake ndo kama unavyoona hali nilionayo.
Mimi kiukweli hata sijui, yani hata sielewi. Ila acha nikaongea na mume wangu ili tujue tunafanyaje. Maana Chris ashakuwa ndugu yetu. Mwana hatuwezi kumtenga, eti tumpeleke Semeni shule afu tumwache yeye. Acha nikaongea naye nione itakuwaje.
Ndio hivyo dadangu, hatuwezi jua ya Mungu ni mengi, lakini mimi nakuombea
Tumwombee Mungu wetu. Inshallah, inshallah.
na mimi nazidi kuombea, naomba majibu yakawe ya heri. Mume wako akikubali sawa, ndio hivyo, akikataa kusema uwezo mdogo na yeye sio Mungu.
Kukataa hawezi. Sema ndo kama hivyo, naona mwezi wenyewe ndo kama huu. Ila sio kwamba eti akatae moja kwa moja. Ni kwa kweli hata sielewi. Na huu mwezi ulivyokuwa mgumu. Niombe tu dua ndugu yangu, maana tushakuwa ndugu. Hatuwezi kutengana. Sawa?
Haya sawa dadangu.
Nakumbuka mambo tulioongea huko nyumbani. Tumeongea vitu vingi. Kwa hiyo ndo kama hivyo, acha nimwahi Semeni.
Haya poa, msalimie Semeni.
Ah, msalimie Chris pia maana hata sijamkuta, mwambie nilikuja.
Haya poa, nitamwambia.
Haya, jioni njema.
Haya, nakwako pia. Bye.
Haya, bye.
Hii ndio hali imetulia. Hivi Chris, ina maana wewe kwenda shule ndo basi tena?
Yaani kikweli Semeni, mimi shule ndio imeshashindikana. Nimepambana kadiri ya uwezo wangu, nimehangaika na dada, lakini mimi ndio nishafeli tena hapo, siwezi kwenda shule.
Da, jamani Chris. Kwa hiyo umetumia kila njia kabisa, haiwezekani maskini.
Semeni, wewe mwenyewe kama unavyojua maisha yetu sisi hapa nyumbani, hakuna tunaomtegemea. Mimi mwenyewe ndo napambana, dadangu dada wa nyumbani, hakuna msaada kabisa. Na mimi nilitamani kweli niende shule, na nilitamani kabisa kwenda kufika mbali, kwa sababu napenda kusoma.
Da, mimi mwenyewe hata form 5 siwezi kwenda kwa kweli.
Kwa nini sasa hutaki kwenda shule? Nenda bana, unajua ukishasoma umefika mbali, hakuja kunisaidia hata na mimi. Si unajua mimi rafiki yako tena. Kwenda shule.
Sio kwamba sipendi, napenda sana tu. Unajua mimi nimeshauriana na shemeji. Tumeongea kuwa mimi nikarisiti masomo ya sayansi niliyofeli kwa sababu mimi nilifaulu masomo ya sanaa tu. Ili wewe utakaporudi utakuwa unanifundisha fundisha, lakini wewe ndo kama hivyo jamani.
Kwa Semeni, wewe nenda shule. Najua
Lakini nitakwenda, lakini usikate tamaa, yaani usikate tamaa kabisa. Mungu atakuja kuinua vitu vyake, hautaamini, kwa sababu pengine yani haya majaribu unayopitia haya, pengine kuna njia mbeleni, pengine ukupangiwa wewe kufanikiwa kupitia hiyo njia, kuna Mungu atainua njia nyingine. Kwa watu wasijali na kwa
kweli bana Semeni, ndio maana sijakata tamaa, lakini nipo naangalia mambo mengine ya kufanya. Naona kama shule yani da. Kwanza mimi nilikuwa natamani sana nisome, yani nifike mbali kabisa, ndio niweze kumsaidia dadangu, kusaidia familia baadaye.
kweli
Lakini ndio hivyo, nishafeli ajabu.
bana, ndio hivyo bana. Mimi nataka kuondoka zangu, twende basi unisindikize.
Lakini nimechoka choka mimi hapa.
Sasa umechoka kama mimi.
Bana dada. Ile mzigo mboga leo tumeuza pale. Lakini shida moja. Ile hela hajanimalizia yote.
Kwa tunafanyaje mdogo wangu?
Amenipa nusu, amesema nyingine atanimalizia.
Ndio hivyo sasa mdogo wangu, yaani mbuzi wa maskini azae akizaa ndo dume tena.
Ndio hivyo hapo itabidi hapo hela hiyo tulioipata tununue unga, nyingine tunayoipata nyingine tuangalie mambo mengine.
Sasa mdogo wangu, ukienda kununua hicho kiroba cha unga, si hela itaisha, itabaki kidogo.
Hata imebaki lakini si nyingine ananimalizia, nyingine ipo.
Sasa una uhakika akipotelea mitini inakuwaje?
Ile ile akapotelea mtini mfanya biashara yule.
Sina uhakika naye kwa kweli. Sina uhakika naye kabisa. Au wewe unamwamini?
Ila muamini yule ndo ananunuaga mara nyingi, yeye ndo anakuja kuchukua yule.
Sawa, kama ni mteja wako wa kila siku sawa.
Ndio maana nimemwamini. Mwenyewe nina shida afu nimwamini mtu siyemjua.
Lakini usi
Vipi?
safi mzima za kwako.
Mzima? Poa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, si wewe?
Mimi niko poa.
Niambie. Toto, toto.
Mwambie nipo.
Jamani, aka katoto kameshaanza kukaa marai, yani kanakuwa haraka jamani.
Yaani wewe acha tu.
Yani poa.
Kakuadimika.
Jamani, mimi samahani kwa kuwakatisha maongezi yenu. Nilikuwa nakuomba tu Chris, kuna sehemu nisindikize.
Yaani nyie.
Wapi tena dada?
Dada ajue. Sio mbali kweli, ni hapa hapa mtaani.
Yaani mnapotembea wawili wawili nyie.
Hamna. Sasa jamani, Majoshua, wewe unataka mimi nitembee na nani? Mimi Chris ndo rafiki yangu. Wewe unataka nikatembee na nani labda?
Haya bwana.
Nenda, tunarudi sasa hivi nakwambia. Kweli.
Haina shida, ngoja nimpeleke bana.
Haya poa dada. Samahani.
Haya, mimi nikajua labda mmekuja tupige pige story, kumbe ndio ishakuja kumchukua hivi.
Yaani hamna, anarudi sasa hivi nakwambia.
Dada sasa. Ngoja mimi nimsindikize huyo afanyaga.
Twende.
Au atakuja kupikia.
Ah, huyo. Ah, wewe sasa mimi kijakuli tayari.
Majoshua baadaye.
Haya poa.
Haya poa.
Haya bye.
Haya sawa.